Daktari anayeshughulika na kile kilichoweza kumtokea Ibrahim Abdullah Bacca, fahari pia ya Zanzibar, ambayo anaendelea kufanya vizuri. Huyu ni beki ambaye always amekuwa akifanya kwa ubora mkubwa sana katika eneo la katikati kwa klabu ya Wananchi. Amekuwa akiclear makosa mbalimbali ambayo amekuwa akifanywa na walinzi wa kati na hata pia wa pembeni. Kwa Ibrahim Abdullah Bacca ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 2 na kucheza kama namba 4 na kumaliza pia kama center, na ni nafasi ambayo inabidi nikupe ewe msikilizaji, pia utadondosha komenti zako, ila kwa taarifa tulionayo bado hali ya Ibrahim Abdullah Bacca yani ni ya kuilazimisha. Hata katika hiyo mechi ambayo aliweza kuonekana baada ya kutoka kwa Nickson Kibabage ilikuwa tu ni kwa sababu tu ya ulazima, ila hali yake ya mguu bado haijakaa sawa, na ndio maana taarifa kutoka kwa daktari wa Ibrahim Abdullah Bacca ambaye anashughulika na kuweza kuhakikisha kwamba recovery ya mchezaji huyo inakaa sawa ilikuwa ni ndani ya miezi 6, ila cha ajabu cha kusikitisha mpaka huruma, yani inakuwa ni kama kumlazimisha mchezaji kwa sababu amekuwa na performing nzuri na amekuwa hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kukava nafasi vilivyo kwa 100% surely kama Ibrahim Abdullah Bacca. Na hii ni changamoto, hii ni tatizo ambalo inabidi klabu Yanga iweze kufikia hatua iweze kutatua, kuleta wachezaji wenye viwango kama vya Ibrahim Abdullah Bacca katika eneo la ulinzi, ambapo mpaka sasa hivi wanapata changamoto na kupata shida kwa sababu tu ya changamoto iweza kumkumba Ibrahim Abdullah Bacca kuweza kuvimba mguu na kupata pia maumivu ya ndani kwa ndani. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.